Karibu sana mpenzi mtazamaji, tunashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Sasa kuna dhana kwamba watu wengi wanaamini kwamba wanawake marafiki wanaokaa pamoja kwa muda mrefu baadaye siku za hedhi zao zinaanza kufanana. Hii ina maana siku wanazopata damu ya hedhi zinaanza kufanana. Sasa tunataka kuangalia, je, dhana hii ni ukweli? Hilo ndio tunaloongelea siku ya leo. Lakini kabla ya hapo, napenda kuwashukuru watu wengi ambao wanaendelea kutufuatilia. Kuna ambao wamesubscribe. Kama hujafanya hivyo, fanya hivyo katika channel yetu hii. Inatusupport sana. Lakini pia kuna namba yetu hapa. Kama una swali, litume hapa. Tuko hapa kila siku kujibu maswali yenu. Lakini pia kama una kitu, tuma katika namba yetu hapa. Kuna namba yetu hapo, tuma ngwisi kadhaa kwa ajili ya vijana wangu. Nafanya editing usiku mzima, ni kazi hii. Kwa hiyo kama ukiweza, wasupport. Sasa tofauti na imani hii ya watu, hakuna ushahidi wowote wa kisayansi unaonyesha kwamba jambo hili la siku za hedhi kufanana baada ya wanawake kukaa pamoja kwa muda mrefu linatokea. Mzunguko wa hedhi ni mchakato tata na unahusisha nyanja mbalimbali, homoni za mwili, urithi wa vinasaba na utofauti wa mtu kwa mtu, kwa sababu tunatofautiana. Na ndio maana kuna utofauti mkubwa sana kati ya urefu wa mzunguko wa hedhi wa mwanamke mmoja na mwingine. Tafiti ambazo zimefanyika kuangalia hili swala la siku za hedhi kufanana zimetoa majibu yasiyofanana na ambayo hayasaidii kufikia hitimisho. Dhana kwamba wanawake wakikaa pamoja kwa muda mrefu siku zao za hedhi zinafanana bado haina majibu ya uhakika. Inaweza kuwa ni kwa bahati tu inatokea hivyo, lakini mpaka sasa dhana hii haijaweza kuthibitishwa na sayansi. Lakini pia ni muhimu kukumbuka kuwa kupata damu ya hedhi ni mchakato wa asili ambao unatokea ndani ya mwili wa mtu na mara nyingi hauathiriwi na mambo yanayotokea nje ya mwili kama uwepo wa mwanamke mwingine. Kama unakigundua kuwa mzunguko wako wa hedhi unaanza kufanana na mwanamke mwingine, kuna uwezekano kuwa imetokea hivyo kwa bahati na sio kivinginevyo. Ni jambo jema kutambua na kufuatilia mzunguko wako wa hedhi mwenyewe ili kusaidia kujua ni lini utategemea damu yake ya hedhi ili kupunguza zile surprise zile. Kama una swali au wasiwasi wowote kuhusu mzunguko wa hedhi, ni vizuri kuongea na daktari, atakusaidia. Au pakua mojawapo ya application ambazo zipo nyingi. Kuna application nyingi zinazokusaidia kufuatilia mzunguko wako wa hedhi ili kupunguza hizo surprise. Kumbuka dhana ya kwamba wanawake wanaokaa pamoja kwa muda mrefu hedhi zao zinaanza kufanana haijathibitishwa kisayansi. Asante sana kwa kunisikiliza. Hili lilikuwa ni swali la mmoja wenu na sasa tumelijibu. Baada ya kusema hivyo, mpaka wakati mwingine, hii ilikuwa ni WikiElimu. Tuma swali lako hapo, lakini pia tuma ngwisi kadhaa kwa ajili ya vijana wangu. Asante sana mpaka wakati mwingine, hii ni WikiElimu.